Pamoja na urefu wa safari, lakini pia umbali wa safari waliosafiri Simba kutoka Tanzania mpaka Nigeria mpaka wanafika katika sehemu watakapochezea ilichukua muda kweli kweli, lakini yote kwa yote kila ambacho kinafanyika, tuseme kinachohitajika ni matokeo mazuri popote pale ambako wanawakilisha nchi wekundu hawa wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, kisha na subscribe kama bado haujafanya hivyo. Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa umepokelewa vizuri nchini Nigeria mara baada ya kuweka wazi maandalizi ya awali ya timu hiyo itakuwa kwenye ulinzi chini ya serikali ili kuimarisha usalama kutoka na hali ya nchini Nigeria kutokuwa salama kwa muda wote. Kikosi hicho pia kiliwasili salama Nigeria juzi Novemba 25, ambako mratibu wa Simba Abbas Ali alitangulia mapema na kuweka mambo sawa. Mratibu huyo pia amesema kuwa mazingira ya Nigeria ni mazuri, alipata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa viongozi lakini pia watu mbalimbali ambao wengi wao wako Nigeria. Sasa Simba safari yao ilikuwa ndefu kweli kweli mara baada ya kutoka Tanzania kupitia uwanja wa Kilimanjaro Airport moja kwa moja hadi Addis Ababa pale Ethiopia. Mara baada ya hapo akapumzika, kisha akachukua ndege kutoka hapo hadi Nigeria Abuja, na hapo hawakuwa wamefika katika eneo ambalo wanastahili kuweza kulicheza ambako ni New Jos, ambako iko Jos pale Nigeria. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia viliwapa wakati mgumu inawezekana pia Simba kwa maana ya kusafiri masafa hayo marefu, lakini pia ni kwamba walifanya mazoezi kwa kiasi kikubwa, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo pia Simba mara baada ya kusafiri kama kilomita 300 hivi ambao ni umbali kutoka Abuja mpaka pale New Jos ndani ya Nigeria hiyo hiyo, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitaenda kushuhudiwa kwa maana ya kwenda kuchezwa kwa mchezo huu ambako Simba ilishauriwa pia kutumia ndege kwa kuwa katikati ya miji hiyo kumekuwa na matukio ya utekaji watu, ikiwa ni pamoja na watumiaji usafiri wa mabasi, ambako yeye ili ushauri ambao alipewa na balozi wa Tanzania nchini Nigeria Daktari Benson Bana, ambaye amekuwa kati ya watu waliotilia pia mkazo kwenye swala hilo. Lakini balozi huyo pia amesema kuwa anaamini timu hiyo itafanya vizuri na kikubwa ambacho kinahitajika ni ushindi katika mchezo huo. Kila kitu kipo sawa na ushirikiano umekuwa mkubwa sana Nigeria, hivyo tunaamini kwamba safari ya kwenda mjini Jos ambayo ilifanyika ilikwenda vizuri sana, na mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa New Jos wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 40,000 pekee. Lakini kwa kiasi kikubwa naamini upo tayari sasa kuweza kufahamu na kujua kile ambacho kwa kiasi kikubwa kinakwenda kuchukua nafasi katika mustakabali mzima wa yale ambayo yanachukua nafasi, lakini pia uwakilishi ambao Simba anaenda kufanya kama sehemu muhimu zaidi wa kufahamu kwamba ndo wawakilishi pekee wa taifa la Tanzania katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, na Namungo wakiwa na washiriki pekee wa michuano hiyo ya kombe la shirikisho, kwa maana ya michuano ya kimataifa kutoka hapa nchini Tanzania, ambako kwa kiasi kikubwa na wenyewe pia wanatakiwa kufanya vizuri ili kuhakikisha kwamba nafasi waliopata kuwakilisha nchi wanaitendea kazi vizuri. Simba wapo tayari, wameonyesha nia dhati kwamba wapo tayari, ikiwa mara baada ya maandalizi ambayo wameyafanya, lakini mara baada ya kutoka Abuja kuelekea sehemu ya mchezo ambako utachezwa mchezo huo. Mara baada ya safari zote hizo walikuwa wanaziripoti moja kwa moja ambako mabingwa wametua salama mjini Jos, Nigeria, na kwa kiasi kikubwa wakionekana wenye hari, lakini wote wamevaa barakoa kwa maana ya kujikinga. Mataifa wenzetu haya, tahadhari bado zingali zinaendelea kuchukuliwa moja kwa moja. Jos Town, Plateau State, Nigeria, ambako wametua salama salimin na watafanya mazoezi ya mwisho hii leo katika mchezo kuelekea mchezo wa kesho. Mara baada ya hapo usiku wake walipata chakula cha usiku kwa pamoja, kwa maana ya wote, kwa maana ya wachezaji na kocha Sven Vandenbroeck akionekana muda wote akiwa hajakaa, anatazama wachezaji wake kwanza waweze kuwa sawa, katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawia bin sawil kwenye mchezo huo, ili kujua kwamba anatakiwa kufanya kitu gani. Kila laheri wawakilishi wetu kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Imani yetu kubwa ni kwamba kila Mtanzania ambaye ana nia nzuri kabisa na michezo hapa nchini anawatakia kila laheri na Hivyo tunaamini kwamba mtakwenda kufanya vizuri, kuwakilisha nchi vizuri katika michuano hii na kuhakikisha kwamba mnaondoka ama mnarejea hapa nyumbani na ushindi ambao huo utawapa ama utatoa nafasi pia nzuri kabisa kwa maana ya kile ambacho kitakuwa kwa upande wa timu yetu, lakini pia kwa upande wa marejeano kitakachotokea hapa nyumbani Tanzania ni kwamba iwe rahisi kabisa kunako dimba la Benjamin William Mkapa mara baada tu ya wao kupata ushindi huko waliko, manake itakuwa rahisi sana kwa wao kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Mchezo unapigwa kesho Novemba 29 siku ya Jumapili, itakuwa ni saa 10 za jioni kwa upande wa Nigeria, ikiwa ni saa 12 za jioni kwa upande wa Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Mpira ndo huo, tupo tayari kuweza kushuhudia kindumbwe ndumbwe hicho. Tupo tayari kushuhudia kile ambacho kila mmoja wetu angetamani kuweza kukipata, kila mmoja wetu angetamani kuweza kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kuona na kushuhudia pambano la aina gani kwa upande wa Simba, ambao kwa kiasi kikubwa imani yetu kubwa ni kuona wanafanya vizuri ili kuhakikisha kwamba kufanya kwao vizuri pia kunaipa nafasi ama kunatoa nafasi pia kwa maana ya kusogea katika hatua nyingine, lakini pia kuipa credit kama taifa katika michuano tofauti tofauti. Na hii ndio hali halisi ya kile ambacho kimechukua nafasi, na mnyama ni flight juu ya flight. Kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara Simba usiku kimetoa salama kwenye mji wa Jos, Nigeria, tayari tu kwa mchezo wao wa Jumapili dhidi ya Plateau United ambao utapigwa saa 12 za jioni kwa saa za Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo mchezo huo pia utarushwa moja kwa moja kupitia Azam Sports HD na utaupata uhondo huo moja kwa moja na kushuhudia kitakachokuwa kikiendelea hapo. Ni burudani nadhani paka liamba kwa kile ambacho kitaenda kushuhudiwa kwa pande zote mbili, kwa maana upande wa Plateau United pamoja na upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wa Simba wanasema ni tambo zao kubwa kuelekea kwenye mtanange huo dhidi ya Plateau United ambako ni Jumapili ya kesho. Sasa ile ngoja ngoja, mwisho wa siku niseme imetimia. Mabingwa wa nchi mnyama Simba Jumapili hii watakuwa dimbani ugenini nchini Nigeria kuwavaa Plateau United katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika, pambano litakalopigwa kuanzia saa 12 za jioni na kuwa live kabisa kupitia Sport, ilikuwa ni Azam Sports 1 HD, na uhondo huu moja kwa moja utaupata, na vile vile pia unaweza ukatazama moja kwa moja na kuweza kuona kile kitakachokuwa kikiendelea. Simba wanafanya maandalizi yao ya mwisho hii leo chini ya kocha Sven Vandenbroeck na kuona namna gani ya kufinalize na kuweza kuingia kwenye mchezo huu akiwa fit. Kaliketu wachezaji 24 waliosafiri wote wako vizuri.